Kathonzweni harambee! Harambee! Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione wale mnasema niko kadi, niko kadi. Sisi tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper. Na sisi tunawashukuru watu wa Ukambani kutukaribisha hapa kwenu. Tumekuja wakati wamezindua mambo ya usajili wa kura, mass voter registration, na tunakuja tuna ombi moja ya kwamba mtoe watoto wenu ambao wamefikisha miaka 18 wajisajili kama wapiga kura. Tarehe 10 mwezi wa 8 huu mwaka ujao, tuna kura ya kihistoria. Tangu tupate uhuru, there's never been a more important election than the coming election. Hii kura inaenda kuwa kura ya kwanza na Ruto anaenda kuwa rais wa kwanza kwenda nyumbani one, kwenda nyumbani one, sababu amepewa majukumu ahakikishe ya kwamba kuna elimu bora kwa watoto wenu. Ameharibu elimu, hajaharibu? Ahakikishe ya kwamba kuna matibabu bora kwa jamii yote. Ameharibu afya, hajaharibu? Na sisi leo tuko hapa kuambia tuungane pamoja ili tumpeleke nyumbani. Mko tayari jamani? IEBC tumetembea tangu jana, tumeangalia usajili unaoendelea na hatujaridhika. As the alternative government, we want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza, IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised. Tuko pamoja jamani? Sababu hii kura ni ya muhimu sana. Na sisi pia tumesema, though tulitaka tuwe Ukambani siku 4, twende hadi Kitui, twende hadi Masaku. Kuna janga limefanyika kule Nairobi. Wanabiashara wenzenu kama hapa Kathonzweni wamebomolewa usiku huu wa kuamkia, mali yao imeharibiwa na hii serikali ya Ruto. Inabidi ya kwamba we are going to cut our trip to Lower Eastern by 2 days. Tunarudi kule Nairobi baada ya leo. Mheshimiwa Kalonzo, we want to thank you for being sensitive to the plight of the small traders wa Nairobi. Tayari tunapoongea tumetoa mawakili wetu, wakili Ndegwa Njiru wako hapa na wengine wako Nairobi, wanaelekea kotini. Twende tusimame na wanabiashara wa Nairobi, tuko pamoja. Watu wetu wa Kathonzweni hapa, sisi tulikuwa na mradi wa Thwake. Wakati nimekuwa waziri wa maji, mimi si mgeni hapa. Tuambia Bwana Ruto, tukiwa na uhuru tulikuwa tumesema Ukambani mkiwa na maji ya kutosha, ninyi Wakamba ni watu wa bidii, ninyi Wakamba mnaweza chakula ya kutosha. Ukija Ukambani, when there is rain, it is green and beautiful. The markets are bustling. All we need is to bring enough water hapa Ukambani and we can turn Ukambani into a new bread basket for the Republic of Kenya. Hiyo ni kweli, si kweli? Hapo ndio rais aweke mkazo, awachane 4 years to go. Thwake was a Vision 2030 project. Bwana Ruto, focus on transforming this county and this country. Wacha kutusi Bwana Kalonzo. Ati huyu Ruto anasema ati huyu Kalonzo ati ni mwizi. Ati sijui ameiba NYS. Ati Matiang'i ni mwizi, sijui ati ameiba Ruaraka. Ati Nimeiba mali ya watoto wa ndugu yangu. Ati huyu Riggy G ni mwizi, ameiba mali ya yule. Tayari ninyi? Hebu nione mnaosema mko kadi, mko kadi. Mwisho, vijana wetu, nasikia ati Kasongo anataka kuja hapa na kitu inaitwa Nyota, ati anunue vijana wetu hapa, ati wasisimame na Kalonzo. Nyota sio pesa ya Ruto. Akileta hiyo Nyota, pesa hapa ni pesa yenu, mkule, sawa sawa. Hiyo ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Hiyo ni mkopo tutalipa kama Wakenya. Lakini hata akuje na nyota, Ruto ni one. Hata akuje na jua, Ruto ni one. Hata akuje na... Mko tayari kukomboa Kenya? Sema Wiper tusikie, komboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya! Kenya!
DP!
Komboa Kenya!
Jubilee!
Komboa Kenya!
DCP!
Sasa,